Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Wapenzi wa watazamaji wa kipindi hiki Tutashinda, tunasema tutashinda, mnaotazama kwa njia ya Instagram, Facebook, Top TV Plus, Channel 10 kama Mungu akipenda Jumamosi, City FM Radio, na mnaosikiliza kupitia Mzee wa Upako Online, mnaonisikiliza kupitia Mzee wa Upako Online Radio, na hasa wewe unanisikiliza kupitia mtandao wa Instagram, kupitia hiyo radio hiyo Mzee wa Upako Online Radio. Tumeanza wiki hii ya kuelekea tarehe 10, leo tarehe 10 na Jumamosi itakuwa tarehe ngapi? Jumapili. Kuelekea tarehe 16 mpaka 17 ambayo itakuwa Jumapili. Mazungumzo haya ya leo tunapoanza wiki hii kuelekea tarehe 17 tukiwa live kwenye Instagram, Facebook, Mzee wa Upako Online Radio. Mungu akipenda nadhani pia watarusha Channel 10 na Top TV. Top TV inapatikana kwenye kigambuzi cha Azam na Star Times. Nani nimekosea, lakini ukienda kule kwenye Azam TV, Azam Channel, Azam utaikuta Top TV. Kigambuzi cha Star Times na kwa vyombo vyote vya habari ambavyo utaweza kuangalia. Naitwa Antony Lusekelo, mzee wa upako, mhubiri wa Injili, mchungaji, mwalimu wa Biblia na mshauri pia. Natoa ushauri na saa. Kwa mfano, naweza nikakushauri leo kitu ambacho watu wengi hawajui. Ukitaka maisha ya amani na furaha, muombe Mungu akupe neema ya kuwapenda watu. Ukitaka uishi maisha ya amani, ya furaha, uwe na uwanda mpana wa kujimwaya mwaya na kujimwaga mwaga, wapende watu. Ukiwapenda watu unakuwa na uwanja mpana sana wa kujimwaya mwaya, wa kujimwaga mwaga na kujisharusha katika mambo ya halali na matukufu na matukufu na matakatifu ambayo Mungu ametupa binadamu.
Kuwapenda watu kunafanya uwe na uwanda mkubwa sana wa kutawala, lakini chuki, uhasama, fitna, wivu, kutokujitambua vinafanya uwe na ulimwengu mdogo. Anayependa watu atakwenda Kariakoo bila tatizo, hakuna kinachomuumiza moyoni. Kwa maana vitu ambavyo vinaumiza watu moyoni pamoja na wivu, kuwaonea wenzako wivu, wasikuzidi au wasio kama wewe, yani wasifanikiwe. Kwa hiyo ukienda Kariakoo au Msimbazi au Magomeni au Temeke Stereo, unawakuta wale ambao unawaonea wivu, moyo unakutandika. Hiyo roho, hiyo hulka, hiyo kalba ya wivu inakutandika be. Ghafla umemwona mtu amepaki baruni, Crown new model, binti kapiga miwani yake ndani ya Crown, kapiga dhahabu zake, mwanamke mwenzio ambaye unamuonea wivu, hapo hapo utabinjua midomo. Ile hujampiga yule, imekupiga wewe. Ili kujipa faraja hewa isiyoshikika, ndio unafanya ya tutaona. Lakini kama una moyo wa upendo na watu, ukimwona mtoto mwenzako amefaulu shule kwa kiwango cha juu, hakuna kinachokuumiza. Ile kutokuumia na kuongezea miaka ya kuishi duniani na kuongezea amani, na dunia hii ambayo tunapita inakuwa nzuri sana kwako. Nadhani unanielewa vizuri. Nadhani naeleweka. Watu ambao hawapendi watu au wanapenda watu wa kuchagua chagua. Kuna watu unawapenda ambao una maslahi na wao, lakini wale ambao huna maslahi nao huwapendi, na wale ambao unawachukia ndio kabisa unafanya dunia yako iwe ndogo. Wasiopenda watu wana maumivu sana katika mioyo yao. Mimi ni mchungaji, ni mwanazuoni. Mungu Baba, Biblia alinifundisha. Ana wakati mgumu sana mtu ambaye hampendi jirani yake. Maana mafanikio ya jirani yako hayako ndani ya utashi wako. Kesho atafanikiwa, utaumia sana. Ungekuwa unampenda usingeumia moyo. Kitendo cha kuumia kinazalisha sumu ndani yako. Na unampiga vita hapigiki. Unamsema hasemeki. Unamvuruga, ungetamani afe, hafi sasa. Basi unazidisha maumivu. Kwa hiyo dunia yako inakuwa ndogo. Ndio maana Mungu alituamuru, alituagiza. Alisema pende jirani yako. Sio tu kama kumpenda jirani kuna kuunganisha na Mungu, lakini kumpenda jirani kuna kupa amani ya kweli, furaha ya kweli. Sikiliza bwana. Mtu ambaye ana uwezo wa kuishi na watu vizuri kwa kuwapenda na kuwatumikia kwa kadri ya uwezo wake, yuko salama sana kuliko mtu ambaye analindwa na mabodyguard, mabouncer 20. Mahusiano mazuri na watu ni ulinzi mkubwa sana. Ukitaka uwe salama, ishi na watu vizuri. Biblia inaagiza hivyo. Pende jirani yako, kuweni na amani na watu wote. Mungu anajua ukiwa na amani na watu wote kuna kitu utapata. Sio tu utakuwa rafiki wa Mungu, lakini katika maisha haya yanayopita kuna kitu cha maana cha thamani utapata. Utapata. Mtu anapita hapa ana bodyguard huku wako 7 huku 7, wale wanalindwa na mabouncer, wale mabouncer wanalindwa. Na mtu anaishi na watu vizuri, yuko salama sana kuliko huyu mwenye mabodyguard 20. Sina maana usiwe na bodyguard. Sasa fikiria unaishi na watu vizuri afu na bodyguard, basi ulinzi wako, usalama wako unakuwa ni usalama endelevu, hauna kikomo. Unakaa nyumba yenye fence kubwa, umeweka ulinzi wa umeme na mbwa mkubwa, afu unaongezea juu, wewe unaishi na watu vizuri, unakuwa salama sana.
Lakini hata kama uko na mbwa mkubwa, una mlinzi kwenye geti, umeweka mawaya kule juu, hauko salama sana kama una roho, una moyo wa kuwapenda watu. Kristo Yesu Masia aliacha agizo kubwa, akasema, amri mpya na wapeni, pendaneni. Na wapeni amri mpya, pendaneni. Upendo utawale. Ndio. Upendo hauhesabu mabaya. Na ukiwapenda watu, wapende bila kutarajia kitu kwao. Ukiwapenda kwa maana unatarajia chochote kwao, basi hiyo tabia itakushinda. Maana binadamu huwa hawana fadhila. Anasema mfadhili mbuzi sio mtu. Kimfadhili mbuzi utapata mbolea ya kupeleka kule kwenye shamba na mchicha utaota. Mfadhili mbuzi. Kwa hiyo binadamu hawana fadhila. Ndio maana Masia Yesu Kristo mwalimu alisema ya mbele, tendeni mema bila kutaka kuambiwa asante. Anasema bila kutaka thawabu. Mkiwapa watu vitu ambao na wao watawapa, basi thawabu yenu imeshatimia. Wapeni watu vitu bila kutarajia thawabu toka kwao, bila kutarajia makofi. Anasema Masia, ukipewa kitu, ukiwapa watu vitu wakapiga makofi, tayari umepata thawabu yako. Tendeni mema ninyi mkitumaini thawabu yenu, mkitegemea thawabu yenu itatoka kwa Mungu. Ukifanya hivyo, watu waseme asante, waseme asante, hautakata tamaa. Maana wewe kwako kuwapenda watu ni wajibu. Paulo mtume anasema, ole wangu masikini mimi nisipowajibika katika kuitangaza habari njema. Kwa ole wako kama hutatimiza wajibu wa kuwapenda watu. Masikini mimi, mtume anasema, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Maana yale ni atakayo kutenda siyatendi, yale ambayo siyapendi kutenda ndio niyatendayo. Ashukuriwe Yesu Kristo aliye arabuni wetu wa rohoni, atupae uwezo wa kutenda, atupae uwezo wa kutenda, na kwake yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Hilo. Hilo. Watendee watu mema, watendee watu mazuri, utapata kibali kwa watu na kwa Mungu. Na kila atakayeinuka kinyume chako, Mungu atakupigania. Kwanza watu wenyewe wale watakutetea. Watu hawa ni ulinzi, wanajua, damu zao zinasema. Hata kama ukiwasalimia kwa kuna fahamu una smile, kumbe ndani wewe ni jitu libaya, wanajua kama mtu kabaya aka. Wanajua watu, wanajua watu ni wasihiri. Hali kadhalika ukiwa mtu mwema, watu wanajua kwamba mtu mwema. Hata ukienda nchi ya ugeni, watu hawakufahamu. Ukishuka tu mtu mwema, wanajua mtu mwema. Sababu damu huwa na tabia ya kuwasiliana. Kuna hisia fulani Mungu ameweka ndani yetu. Mtu hata kama mjue akiwa mbaya, utajua tu huyu. Kwa mbali ukitulia, mtu akasauti kanakuambia huyu mtu mbaya, kaa naye mbali. Hali kadhalika ukiwa mtu mwema, watu hawa watakulinda. Utapata kibali kwao. Watu, ukitaka kuona udhaifu wa watu, uwe mwema. Ukitaka kuona upole wa watu, wapende, watumikie. Utaona upole wa binadamu. Ukitaka kuona upole wa binadamu, watumikie, wasikilize. Tenda kadiri uwezavyo kuwa na wao bila kumkosea Mungu. Narudia, tenda kadiri uwezavyo kuwa na wao bila kumkosea Mungu. Utapata kibali kwa watu. Utapata kibali kwa watu. Na watu ndio miungu wa dunia. Hawa ni miungu wadogo, Biblia inasema. Watu Mungu inaita ni miungu wadogo walioko duniani, maana walitokana na Mungu. Kwa hiyo ni miungu wadogo waliopewa uwezo wa kutawala dunia. Kaa nao vizuri. Semezana na watu maneno yaliyokolea munyu. Maneno mazuri, usiwasengenye.
Ukijua unawasengenya watakutenga watu. Usiwazunguke, na hasa wanaokuamini usiwazunguke. Usiwatendee mambo ya hila. Usiwabishebishe watu ovyo tu, unabishabisha ovyo, watakukataa na mwisho utaokota makopo. Na roho ya upweke itakutafuna. Maana utabidi uishi upweke, na kila siku utakuwa na marafiki wapya, kwa sababu una tabia mbovu, huwezi kukaa na watu. Wa mwaka jana mligombana, wa mwaka juzi wako wapi? Wa mwaka juzi wako wapi rafiki zako? Unao. Rafiki yako uliokuwa naye miaka 10 iliyopita yuko wapi? Hauko na yeye kwa sababu ya tabia yako mbaya. Afu unakwenda kule kwenye maombi, mniombee, na roho kukataliwa. Maandiko yanasema kumbuka ulipoanguka, nenda ukatubu. Kumbuka wapi umeanguka. Usiwazingizie watu kwamba wanakukataa. Watu huwa wakatai mtu mwema. Ubavu huo hawana watu kukataa mtu mwema. Ubavu wa watu kukataa mtu mwema hawana. Hata shetani ubavu wa kumtumia mtu mwema kwa mabaya hana. Shetani hutumiaga wabaya kwa mabaya. Soma Biblia. Alimtumia Yuda, alikuwa mwizi wa sadaka. Alimtumia Petro kumkana Yesu. Petro alikuwa hana msimamo, anageugeu. Alikuwa na haraka ya mambo. Alikuwa na haraka haraka, anapupa. Haraka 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 haraka, mara yetu. Jengi hema hapa, ndio maana mpaka alipokea Roho Mtakatifu ndio Petro akatulia. Watu wote ambao katika Biblia shetani aliwatumia, utajua walikuwa ni watu wabaya. Kwa shetani hana ubavu kabisa kuwatumia watu wema katika ubaya wake. Ila na Mungu Baba, labda Mungu ndiye anaweza kutumia watu wabaya. Na Mungu hata watu wabaya anawatumia kwa mabaya. Soma Biblia vizuri. Watu wabaya anawatumia kwa mabaya, watu wema anawatumia kwa mema. Shetani wema hawezi kuwatumia, atawatumia wabaya kwa mabaya. Wema wagusi anaanzaje? Mimi wakati mmoja nilipata dili moja, mtu mmoja nimsema vibaya. Dili kubwa kabisa. Mzee upako huyu bwana malize kwenye mitandao yako. Mseme. Nikasema huyu bwana mimi amekuwa rafiki yangu. Rafiki yangu. Naanzaje kumsema rafiki yangu? Amekunipa huyu bwana milioni 2, 3, 4 huyo. Ikiwa wakati wa sikukuu alikuwa ananipa hela huyo. Sasa mzee upako nimetuma mtu msaidizi wangu akuletee milioni 1 hiyo unywe supu ya samaki. Naanzaje kumsema mtu kama huyu vibaya? Nilikataa. Hiyo dili akapewa mwenzangu mmoja. Mimi nilikataa hiyo dili. Ndivyo ilivyo. Ni ngumu sana mtu mwema anayependa watu kuwa jambazi. Ngumu sana. Ngumu sana. Nikupata mfano mzuri tu. Ni ngumu sana kumkuta mtu ambaye kijana handsome, ana sura kama malaika, kumkuta jambazi. Angalia majambazi wote sura zao tangu limezaliwa na sura kama ndimu. Nakwambia kweli katika jina la Yesu. Pita mitaani, angalia vibaka wale masura yao. Hautakuta kijana handsome. Ni wachache ma handsome. Wanakuwa ni wabaya. Wachache katika 100 unapata wawili. Lakini majambazi yote yatazame, lina sura kama limekula ndimu, kama limemeza nyoka. Nana. Hiyo ni dunia. Ndio maana tukasema niliwajua tangu asili. Kuna watu tangu misingi ya dunia waitengenezwa kwa ajili ya ujambazi. Biblia, shida ya Biblia hujui unasomewa na watu Biblia. Ndio maana mpango wa kunibisha. Biblia, kuna watu waliumbwa na Mungu kwa sababu ya ujambazi tu, kufanya ujambazi duniani. Na walioandikiwa watakufa kwa risasi hawa. Watakufa jela hawa. Biblia inaitwa ni mahuru au inawaita mabarazuri. Mabarazuri. Hata unajijua ambapo unashindana lola wivu, unailola wivu askofu mzima, unailola wivu. Unamwonea wivu mchungaji ambaye ana huduma kubwa, ana kibali kwa askofu mkuu. Huyu ana kibali kwenye makanisa yetu, kwenye jimbo ana kibali. Unaona wivu na kesho unahubiri upendo. Maandiko yanasema usifanye hivyo. Ni vizuri ukatenda matendo sawa sawa na unayoyasema. Kuna uhusiano mkubwa sana, kuna uhai wa maneno yako unapoyasema ya unayoyaishi. Unapoyasema yale unayoyaishi unayapa uhai. Ukisema mambo ambayo huyaishi unaowahubiria, na wao watakosa nguvu ya kuyaishi, maana hayatoki moyoni. Ya moyoni hugusa moyo. Yanayokaa moyoni huingia kwenye moyo. Ndio maana mkiwa na kanisa ambalo mchungaji wenu analola wivu, analola uzinzi, analola ulevi, analola la uchawi, unaona waumini wote wanakuwa wachawi wachawi, wazinzi wazinzi, roho linatembea lile. Anawaambukiza ile roho. Maana hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Kwa hiyo nasema wapende watu. Watu hao ukiwapenda utapata kibali. Na wao ni miungu, watakufungulia milango mingi.
Watakufungulia milango mingi, hata wakiinuka wengine wasiokujua. Akainuka Farao asiyemjua Yusufu, hawa watasema hapana. Walimnenea hiyo hayo, walimnenea Samueli. Samueli akati anastaafu kazi ya ukuhani, anarudi Rama, ameongoza Israeli miaka zaidi ya 20. Amefikia wakati wa ukomo, anastaafu, anarudi kijijini kwao kwenye boma la babake. Aliwaita Israeli kwenye mkutano mkubwa wa kitaifa, akamwambia sasa nimefika mara, nimechoka, umri wangu ni wa kustaafu, na waaga, narudi kwenye boma la baba Rama. Ninaomba kama nimekosea katika uongozi wangu, naomba mtu mmoja aseme nilikosea wapi wakati nawaongoza, niko tayari kutubu. Watu wakasema hapana. Wakakaa kama dakika 10 wakatafakari, wakamwambia hapana, kapumzike kwa amani na kutakia uzee mwema. Umetumikia wewe kwa kiwango cha uaminifu wa hali ya juu. Umefanya kazi hii ya utumishi wa ukuhani huu kwa uaminifu wa hali ya juu, na kutakia uzee mwema. Rudi nyumbani kwa boma la baba yako, kapumzike kwa amani. Ndio Samueli akaenda. Na mambo mengi mengi. Kwa hiyo nilikuwa niseme nianze leo napoelekea siku hiyo, sijui itakuwa tarehe ngapi? 17. 17. Nimeona niongee hayo afu niende volume 2. Volume 2 ni yale ambayo tumeyasema Jumapili ya tarehe 10 pale kwenye maombezi ya Riverside. Na naomba unisikilize kwa uvumilivu. Unanisikia kwenye Mzee wa Upako online radio au Instagram au Facebook. Kwa sababu mimi huwa siamini sana utumishi huu uwe ni utumishi wa matukio, kwamba kila Jumapili mnakuwa na tukio jipya, tukio jipya. Siamini. Naamini fikra, naamini mifumo, siamini harakati. Naamini harakati ni jambo la awali sana. Mkifanya harakati zile, basi baadaye zile harakati mnazigeuza zinakuwa mfumo wa maisha, zinakuwa fikra inayowatengenezea kesho ya maisha yenu nyinyi na watoto wenu. Kwa hiyo nasema tuendelee kuombea mwaka wa budget ambao ulianza mwezi wa 7, mwanzoni mwezi wa 7 tulianza mwaka wa kiserikali, mwaka wa budget. Mwaka wa budget unaanza mwezi wa 7. Wanapanga serikali zetu 5 za Afrika Mashariki zinapanga, na Zanzibar ya 6 zinapanga. Kwa ukifika mwezi wa 7 wanaelezea sasa bajeti yao itakuwaje, shilingi ngapi watapeleka kwenye barabara, kwenye elimu shilingi ngapi, kwenye afya shilingi ngapi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Duniani fedha lazima izunguke, ndio inapata thamani. Izunguke ili ichangie kukizi mahitaji ya watu. Ili ikizi mahitaji ya fedha lazima izunguke. Kwa mkono huu serikali inachukua kodi, kwa mkono huu serikali inaachilia fedha irudi kwa watu kupitia miradi mbalimbali na wizara mbalimbali. Inakopa, inaomba misaada huko nje, inachukua fedha, inaitupa, inakwenda kwa watu. Moja, inawapelekea huduma za jamii, lakini wanaipata watu kwa maana ya mambo ya ukandarasi na ukarabati na ununuzi wa vifaa vya serikali. Sasa hapa katika mwezi wa 7 huu nasema, ndipo nasema neno, mimi ndimi Mungu niwapee nguvu za kupata utajiri. Hapa ndipo neno nasimama, fedha na dhahabu ni za kwangu, nitawapeni. Mfumo unasema mwezi wa 8 fedha inakwenda mitaani, wa 7 huu, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, mpaka mwakani mwezi wa 5, mwezi wa 7 mwingine fedha inakwenda mitaani.
Sasa fedha ni roho. Fedha ina mambo mengi. Fedha inazungumza. Fedha inatawala. Fedha inaweza kubadilisha mtu au watu tabia. Fedha inaweza kubadilisha hata mazingira. Kuna watu wanahamisha bahari wanajenga nyumba. Fedha hiyo. Fedha ni roho. Fedha ni shetani. Lakini pia fedha ni Mungu. Shetani ana mkono kwenye fedha. Ndio maana kuna kina Chuma Ulete, kuna Mahalun, kuna Wanyarukupi, kuna aina nyingi za marango ya kuzimu ambazo zinamiliki mfumo wa fedha duniani. Kwa hiyo fedha lazima inenewe na makuhani na watu wenye upako, wenye neema ya ukuhani, wenye upako, wenye neema na baraka za kinabii, baraka za kitume, wenye mamlaka ya kitume, sio mitume, wana mamlaka ya kitume. Ukristo uko hivi, una nguvu, so umejengwa katika misingi ya mitume na manabii, sio hawa wale wanaotamkwa katika maandiko. Tumejengwa juu ya misingi ya Elisha na Elia, Daniel na Ezekiel. Tumejengwa katika misingi ya Habakuki na Sefania. Tumejengwa katika maneno na maombi ya kina Yohana Mbatizaji. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume Petro, Yohana, Andrea, Simeon, Yakobo, Yohana, Sauli wa Tarso. Hao ndio nguzo za kanisa. Sasa wenye mamlaka hayo wazungumzie fedha za mwezi wa saba, uchumi ya uchumi ya mwezi huu. Piga ua, mauzauza, maruerue yote ya kifedha yakamatwe, yamilikiwe, yanenewe na watu wenye mamlaka ya Mungu ndani ya mioyo yao. Fedha ikienda barabarani iwakute walengwa, iwakute watu ambao wako katika mfumo wa fedha, wamekaa katika njia ambayo fedha inapita. Kuna watu watalipwa fedha zao ambazo wanadai serikali au makampuni mbalimbali, maana fedha itakuwepo barabarani. Sasa unataka kulipwa fedha yako na serikali au mashirika mbalimbali ya kitaifa au kimataifa, kuna watu wadudu, kuna wachawi, vidudu watu wenye chuki, wenye wasama, ambao hawapendi kuona umevaa gauni zuri, sembuse gari zuri. Hawapendi kuona umepiga perfume kali, sembuse kidani cha dhahabu. Hicho ndio hawapendi kabisa. Hawa lazima wadhibitiwe. Wadhibitiwe. Turuhusu nguvu za Mungu zikutangulie. Watu wasaini invoice, maana ni haki yako. Si invoice, si malipo yako, wasaini haraka iwezekanavyo, maana ni haki yako. Ulitumikia serikali kwa kupeleka tenda vitu mbalimbali, ulitumikia taasisi za umma. Hawa watu watiishwe, akili ziwarudie, akati wamesha saini tayari. Hivi kwani nilisaini? Kwa haki yake. Si ningemchelewesha kidogo. Nasema hiyo roho ni maruerue ya wanadamu na shetani. Lazima idhibitiwe kinagaubaga kwa mamlaka na mafuta yaliyokuwa juu ya kina baba zetu, kina Elia, kina Elisha, kina Ibrahim. Walipokuwa Mesopotamia, nguvu ya ushindi ilikuwa na wao. Walipovuka bahari ya Shamu, nguvu ya ushindi ilikuwa na wao. Biblia inasema iko mamlaka. Mamlaka inasema hakuna atakayewashinda. Mamlaka inasema nitawatangulia kama Mungu. Mamlaka inasema tazama ya Israeli, sanduku la Bwana Mungu wa dunia yote lenye amri 10 na fimbo ya Haruni isiyokauka limewatangulia, usiogope. Biblia inasema mataifa hayo ambayo ni makubwa kuliko wewe, usiogope, usiyaogope, maana ndakupa uyamiliki. Kwa hata kama watu wana influence kubwa katika nchi, wana influence kubwa katika serikali, wana nguvu katika mambo ya uchumi na biashara ya Tanzania, wakubwa kabisa, wana viwanda makubwa. Biblia inasema, ee Israeli, wewe mdudu, usiogope, maana mimi niko na wewe.
ili kutimiza mpango, kusudi langu kwako. Ukiona mtu mkubwa amekuja, mkubwa na maviwanda wapi wapi mpaka Nigeria, mkubwa kabisa, vuta pumzi, toa hiyo roho ya kumuogopa. Vuta pumzi, toa hiyo roho ya kumuogopa. Yale mashamshamu, sio amekuja mtu mkubwa, mtu mkubwa, watu wananyenyekea, toa hiyo roho. Toa hiyo roho. Sisi ni simba. Simba ni mdogo sana kwa tembo, lakini anajua kutumia fursa zake. Kwa hiyo simba akiona tembo hababaiki, maana najua nature inasema mimi ndio mfalme wa nyika. Mfalme wa nyika. Sisemi kwamba usio mnyenyekevu, nasema uoga. Miongoni mwa dhambi ambazo Mungu anazikemea kila siku ni kuogopa. Anasema usiogope. Usiogope. Ukitaka kumuona Mungu yuko na wewe, usiishi maisha ya kumhofu mtu. Waheshimu watu ni muhimu, maana unawahitaji. Ndio kwanza nimezungumza habari ya upendo. Lakini usiwahofu. Na kuna mahali maandiko yanaonya katika Zaburi, kama kuna mambo ambayo Mungu anayachukia ni pamoja na kujipendekeza, kujikomba komba kwa mtu. Usijikombe kombe. Kujikomba komba kwa mtu ni kudhalilisha utu wako. Usikubali shetani atumie unyonge wako na wewe kuanza kujikomba komba kwa watu. Kujikomba komba kwa watu. Usijikombe kombe kwa watu. Biblia inakataa. Mungu hataki kujipendekeza kwa watu. Wacha wajibu wako ukutetee, ukupe kibali. Maana kujikomba komba utajiumiza, utaumiza hisia zako. Ili upate cheo usijikombe kombe kwa mtu. Wajibika kama Daniel. Wajibika kama Mordekai. Wajibika kama Moses. Atakaye kupiga vita wakati huna hatia ni mwajibikaji mzuri katika eneo lako, taaluma yako. Maombi, kwa maombi tutamshughulikia. Tutamtweza chini kwa hekima kubwa ya Mungu Baba, kwa maarifa ya ndani sana ya Roho Mtakatifu, tutamtweza kama ishivyo Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ndio maana fedha inaachiliwa mwezi huu wa 7, imeachiliwa. Sasa namba 7 nimesema jana juzi Jumapili tarehe 10 hii ya juzi ya jana, yaani tarehe 10. Nyie mlikuwepo, maana sio kwa makini. Tarehe 7, namba 7 ni nguvu, vichungi 7 vya Samson. Kwenye nywele za Samson hapa alikuwa na vichungi 7. Kwa vichungi 7 Samsoni alilalua simba. Kwa vichungi 7 Samsoni alihama na geti la lango la mji, akaenda akalitupa bondeni huko. Watu wakamhoji Samson, nini asili ya manguvu yako haya? Akashika yale manywele yake akasema, hii ndio siri namba 7. Kuna siri kwenye namba 7. Namba 7 huangusha ngome, tena kirahisi, kwa kelele tu ngome zinaanguka, ngome zinaporomoka. Unajua maana ya ngome? Hasa silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Na kila fikra, Mtume anasema, na kila fikra ipate kumtii Kristo. Kusoma kitabu cha Wakorinto, Mtume anasema na kila fikra ipate kumtii Kristo, ipate kukiri kwamba Yesu ni Mwokozi wa dunia na Yesu ana jina lipitalo majina yote. Namba 7. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 hiyo ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Chief Transformer ninayatamia maombi tuliyoomba tarehe 10. Deo Mushi mliokuwepo nilimuita madhabahuni, kuna mambo nilimtamkia Katika watu ambao nawafahamu walikuja hapa JRC kwa mzee Upako, walikuwa hawana hata hela ya bodaboda, alikuwa ni Deo Moshi. Lakini leo anasukuma ndinga kali. Ana Prado new model na ana Discovery new model na amejenga nyumba kwa kule kwa Moshi na swimming pool nzuri kabisa kabisa. Jana, na ni mtu mwaminifu. Tarehe 10 nilimtamkia, lakini niliwatamkia na wengine. Sisi huwa tutamki tu, kwa maana ngumu sana kuwadanganya watu ambao wanakuamini. Wamesali miaka zaidi ya 10 kanisani, unawadanganya ili waje. Maana tayari waumini wako, sasa unawadanganya nini? Tutaona yale ambayo tumesema yametimia. Dunia hii tutaizunguka. Tutaizunguka. Ndani yetu kuna nguvu ya asili. Maandiko yanasema, Mtume anazungumza, ndani yetu kuna nguvu ya asili. Kuna uwezo ambao Mungu aliutenda siku ile ambao Kristo alifufuka katika wafu. Kuna jambo lilifanyika kule, lile jambo likahamishiwa ndani ya mioyo ya hao waaminio. Kwa hiyo nikutakie wiki nyingine nzuri iliyo baraka. Tuombee kuombea mwaka huu wa kifedha ulioanza. Miradi mbalimbali ya serikali tuiombee ifanikiwe. Tuwaombee viongozi wetu akiwemo Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan. Tuombee Waziri Mkuu Kassim Filipo, makamu wa rais tumuombee. Tuombee mawaziri wetu wote. Tuombee wafanyabiashara, wafanyakazi na wakulima. Tuombee wachungaji, viongozi wetu wa kiroho, wachungaji na maaskofu na mapadri, wainjilisti na walimu. Tuombee hata viongozi wa dini, ndugu zetu Waislamu. Japo wanaimbaga wenyewe hawezi kuombewa, sio na Mkristo, haya si mambo yako. Mimi nakuombea tu kwa Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akupe rehema. Kuna shehe wangu, shehe mmoja rafiki yangu anasema hawezi kuombewa na Mkristo, maana Mkristo ni kafiri. Mkristo sio kafiri, wewe hujui dini. Mkristo alipata kitabu kabla yako bwana. Kwa hiyo tuwaombee ndugu zetu Waislamu. Maana na wao ni sehemu, ni ndugu, tuko damu moja, ni Wachaga wenzetu, ni Wazalamu wenzetu, ni Wahaya wenzetu. Lazima tuombeane dua, tuombeane mema, kila mmoja muombee mwenzake kwa imani yake. Kama apokee dua yangu hii sasa ni mambo yake, mimi nimetimiza wajibu wangu, nimemuombea. Mimi nahitaji maombi ya mashehe. Shehe, nikiongea na mashehe naambia shehe, naomba dua bwana. Unapoingia msikitini kuomba na mimi unitaje. Mimi naamini mashehe wanaongea na Mungu. Kama wenyewe waamini mimi naongea na Mungu, sasa wewe shauri yako, najua wewe. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo tuombeane pamoja amani, tuombeane upendo, na naamini tutashinda na Mungu hawezi kutuacha. Hata maadui, hata tuna maadui wengi wanatusema vibaya, lakini achana nao. Wewe timiza wajibu wako. Wanaokusema vibaya, wanaokuzingizia, wanaotamani hata ufe, achana nao. Achana nao. Wewe fanya timiza wajibu wako, tumikie Mungu, tumikia familia yako, jenga kesho yako na kesho ya watoto wako, na Mungu atakubariki. Katika jina la Yesu nakutakia mwezi wa 7 uliobarikiwa. Amen.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.